Wanakuambia kwamba watoto maskini wako radhi kumtoa mama kafara ili wakamuonge pesa zote Sara. Bwana, mambo vipi?
Mungu ni mwema kila wakati bro.
Kweli eh? Mishi zinaenda.
Yeah.
Kibishi sana.
Namshukuru Mungu mwanangu.
Wanakuita nani vile?
Rai Majimoto represented the Tanga City.
Hatari kabisa.
Yeah.
Represent Tanga City, lakini kuna daa. Hii daa imetokaje?
Dani kwa ajili ya kuwakumbusha machizi ambao uko Lushoto huko Mlalo, Sumbawanga, Katavi ndani ndani huko kwamba unapokuja Dar es Salaam uje kwa ajili ya mchongo, au sio bana? So unakurupuka tu unasema mimi nataka niende zangu Dar es Salaam, alafu mwisho wa siku unaishia Ubungo pale, unaanza kulala nje. Mwisho wa siku unakutana na changamoto nyingi ambazo kupaswa kuzipitia, kwa sababu kutengeneza mfumo mzuri wa kuja Dar es Salaam ndo unaanza kupitia zile changamoto. Kwa hiyo unapokuja Dar es Salaam jua kabisa kuna mtu unaenda nitafikizia kwake, au sio bana? Au naenda na pesa kujikimu siku ngapi ambazo zitanifanya niishi Dar es Salaam ni survive hadi michongo yangu nayoifuata ikamilike.
Ndio maana ikaja idea ya daa.
Yeah.
Kwa hiyo idea ya daa ilikuwa ilitokana kwa ajili ya watu ambao wanakujia daa afu na maisha mabovu sana.
Yeah, inatokana na issue kama hiyo, lakini pia kuna issue fulani ilitokea ambayo ndo ilifanya nikaandika idea hiyo. Yeah.
E bana, basi sawa. Rai Majimoto ni msanii ambaye anatokea Tanga, lakini mimi sikuita upcoming kwa sababu muziki wako umefika mbali sana. Tunapata habari muziki wako umefika Kenya, umefika Zanzibar, watu wanasikiliza, umeelewa? Watu wanasikiliza mikoa tofauti tofauti na Tanga. Kwa hiyo wewe sio upcoming tena, ni mtu mkubwa sana unajua.
Yeah.
Game la muziki wako ambao unafanya ni muziki wa hip hop. Hivi kwa nini watu wanachukulia muziki wa hip hop kama muziki fulani mgumu afu ni watu fulani wabishi wauni kweli kweli?
Au ni watu ambao washajenga zana yao, fikra zao, yani washafikiria hivyo kwamba iko hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwaaminisha au kuwaondoa kule ambapo wanafikiria wao. Kikubwa sisi kuendelea kufanya ambacho kile tunakiamini.
Harakati za muziki wako zilianzia wapi?
Harakati za mziki wangu zilianzia wakati niko school nasoma, niko home, au sio bana, najichanganya huku na kule, ndo harakati zangu zilipoanzia. Yeah.
Kutoka from nowhere tu ukaamua kufanya hip hop. Kwa nini ukaamua kuimba?
Hip hop pia ni passion yangu, au sio bana, ni kitu ambacho mimi ninacho tangia mdogo, au sio bana. Napenda rap, napenda hichi ambacho nakifanya cause na enjoy pia nikifanya hip hop, ndo maana nikaamua kufanya.
Hivi ni kweli kwamba mtu akijiamini sana huwa anaweza karibu?
Yes, of course.
Kwa nini? Moja kati ya kitu ambacho tutaka kuzungumza kwenye interview fulani ukasema kwamba kuna mtu alikuambia kwamba tatizo Rai unajiamini sana yani.
Yeah. Bwana, mimi najiamini sana kiukweli. Sasa hivi inabidi pia nipunguze hicho kitu. Najiamini sana hadi napitiliza.
Kwa nini unajiamini?
Ya ndo nimelelewa katika malezi yao ya kuamini kile ninachokifanya, ya kupigania kile ambacho ninacho. So nimelelewa katika misingi ya kujiamini, au sio bwana? Hivyo yani.
Rai anajua sana, Rai anafanya mziki wa kikubwa. Maana ushakusikia kwa baadhi ya watu wengi sana wanazungumza.
Yeah.
Hii inatokea na ni nini watu wanazungumza? Unajiamini sana, unajua sana, mziki unafanya wa kikubwa.
Kwa sababu ya ubunifu wangu nimejitengenezea ubunifu. Unajua ukimsikiliza Rai, ukisikiliza na marapa wengine kuna utofauti mkubwa kabisa unauona. Ukiangalia Rai ni mtu sana kuandika sana mada, au sio bana? Hii ambacho nakifanya mimi ni kitu ambacho walikuwa wanakifanya marapa wa zamani huko, au sio bana? Since day one kina Professor J walikuwa ni watu ambao ukisikiza ngoma zao ni mada tu, ni mada tu. Ila kwa generation ambao sisi tupo hawafanyi kitu kama hichi. Yaani nimekuwa ni mbali mbali na mapenzi, lakini imekuwa ni hawezi kuandika, yani mtu mpe mada, yani mtu kwa kuandika punchline sijui ile imefanya hii imefanya hii, wanaweza, lakini mpe mada kwamba okay wewe si rapper, nakupa mada uelezee ile taa pale, inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mimi ni mfumo ambao pia nimejitengenezea tangia sana yangu na ianza kuipambania, cause ni mtu sana kuandika mada, na hicho ambacho ndo kinanifanya nizidi kujiamini, yani kujiamini kwamba ninachokifanya ni kikubwa na watu wana appreciate ambacho nakifanya. So wewe mwenyewe ukiangalia tangia darasa langu, nguo za ndani, da, au sio bana? Mimi ni mtu wa ma content.
Kitu fulani. Yaani vitu vigumu.
Kitu fulani hivi. So kuna watu hadi kuna watu sasa hivi wamenibatiza wananiita master content. Unaona bana?
Wala sawa, niko na Master Content. Darasa langu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na ni nyimbo pia ambayo umefanya video peke yake katika nyimbo zako zote, si ndio?
Nimefanya video nyingi sana,
Video ambayo imefika.
ila zipo ambazo hazijatoka, ila darasa langu ndo ilitoka. Ila video zipo nyingi sana nimezifanya. Muda ukifika kila kitu watu wataona.
Mzee, idea ya ile darasa langu video ilikuwaje? Maana mzee, darasa langu kweli kuna machizi kweli mule ndani.
Idea video audio.
Video kwanza. Tuende kwenye video.
Video kama nilimletea kazi mwanangu Benzi, akamwambia sikilize, akapiga plani zake pale, tukatisha kama ulivyoona.
Ulibariki direct. Okay, darasa langu idea ya nyimbo ile na nini jinsi ilivyokuwa.
Mimi nimesoma Mkwakwani hapo.
Pale pale kwenye tukio.
Pale pale ambapo ndo video imeshutiwa. So nimesoma na chafu pose kibao, yani darasa letu, yani wenyewe walikuwa wanalita makao makuu ya wahuni. Yani nafikiria hadi mwalimu mkuu anasema ile darasa lile ni makao makuu ya wahuni.
Huu ni kama wote pale.
Mwalimu akitoka kufundisha darasani kwetu, huwa anakufuli kabisa, na akimaliza kufundisha anafunga kufuli, anaenda ofisini na ufunguo wake. Mwalimu ambaye anafuata kipindi chake anachukua funguo,
Maana watu wanaweza kaondoka muda wote.
au sio bana? Kwa hiyo nimesoma na watu hao wa design hiyo, lakini tunamshukuru Mungu, tulikuwa watu hawasikii, lakini watu walikuwa tuko vizuri kichwani, yani sio kinyonge.
Rai ni mwandishi, Rai anaimba, Rai anaandika sana. Rai anatamani kuwa mwandishi kama nani katika mashairi yako?
Siwezi kujikompea na mtu, nataka kuwa mimi.
Role model wako?
Role model wangu alio inspire ni my brother, homeboy Roma. Appreciate you bro.
Kwa nini Roma?
Napenda anachokifanya, naamini anachokifanya. Pia namu appreciate sana.
Ushawahi kufikiria siku moja kufanya naye kazi?
Kazi zipo. Kazi zipo zitakuja. Siwezi kuziongelea sasa hivi, lakini soon watu wataelewa nini namaanisha.
Tanga kuna wasanii baadhi ambao wana rap. Nazungumzia kuna mshikaji mmoja anaitwa Dutch Mahesabu. Ukipata dakika 10 za kukaa Dutch Mahesabu utamwambia kitu gani?
Mimi ni brother tu namu appreciate, sina cha kumshauri chochote mimi. Ila ni brother ambaye namu appreciate. Hivyo.
Sawa. Huna cha kumshauri, lakini unahisi Dutch Mahesabu amekosea wapi? Kwa sababu unaona hapo ulipo sasa hivi itakiwa Dutch Mahesabu awe hapo. Alafu wewe sasa ndio umwambie bwana Dutch bro, nifenyeje nifike hapo? Unafikiri kwa wapi?
Unajua pia mziki pia, yani wakati pia wanasema subra ndo kila kitu. Chochote kinaweza katokea wakati wowote. So mimi siamini kama Dachi Mahesabu kafeli. Dachi Mahesabu ni rapper mkali, ana uwezo. Muda wake ukifika atashine tu. Hata mimi mwenyewe bado sijafika ninapopataka, lakini muda ukifika nitafika huku ambapo nahitajika kufika zaidi. Kwa hiyo tunaamini sana katika muda, kumuomba Mungu, wakati pia.
2019 kwako ilisha vizuri sana. 2020 2020 huwa kila mtu anasema kwamba ni mwaka wa mafanikio. Kwako unazungumziaje 2020?
Mi kila mwaka kwangu ni mwaka wa mafanikio, cause huko tunapotoka tumepoteza ndugu zetu, sasa hivi hatuko nao. Kwa hiyo wewe kuwepo hapa 2020, yani wewe kuwepo hapa au sio bwana, kuingia huu mwaka, yani wewe ni mafanikio tosha kuliko hata wewe mbona Tanzania.
Vipi kuhusu kazi 2020, umejipanga vipi?
Kazi zitakuja soon. Watu waendelee kusikilizia, waendelee kumsupport Rai. Kazi zipo nyingi sana na nyimbo nyingi sana na rekodi kila siku, au sio bwana, mavideo ya kutosha. Kwa hiyo watu waendelee kusikilizia ma surprise kibao ya kutoka kwa Rai Majimoto represented Tanga City.
Rai Majimoto, mimi niseme tena naandika sana. Kila mtu ana steam zake.
Yeah.
Huwa ukiandika unatumia steam gani au ni nini hasa inasababisha kuandika? Kuna kila watu vitu vyao. Mwingine mpaka alewe kidogo, mwingine mpaka labda apitie magumu fulani hivi. Wewe mpaka kuandika vile vitu huwa kuna kitu gani ambacho kinasababisha mpaka unaandika?
Mi mziki ni hisia, so nikiwa na hisia kufanya kile ambacho naamini nafanya, lakini mimi situmii kilevi chochote, sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe, situmii kilevi chochote yani, au sio bana? Ila mood ikija kufanya ambacho nakiamini nafanya. Yeah.
Kwa hiyo mudi ukija muda wote unafanya.
Yeah, mood ikija, yani mizuka ikija saa yoyote, yani nahitajika kufanya hicho nafanya.
Tupo Tanga, lakini mwaka huu Tanga bwana imekuwa ya moto sana. Tanga imekuwa ya hatari sana. Kumekuwa na vitu tofauti tofauti, kuna matunzo yametolewa hapa katikati. Kisi sijamwona Rai Majimoto akihusika
Akihusika kwa namna gani?
kwenye kugombania tunzo. Kulikuwa na Tanga Awards, sasa tunasikia kuna Tanga Music Flavor Awards.
Na enjoy kuona nyumbani kwetu sasa hivi tunakuwa. Kwa hiyo Wadau waendelee kujitokeza kuanzisha vitu kama hivi ili Tanga ikue.
Kwa nini hujahusika kwenye hizi tunzo?
Hao waliohusika pia sasa wameenda kuniwakilisha mimi.
Yaani kwa nini hujahusika? Wameenda kuwakilisha, lakini wewe kwa nini hujahusika kwenye zile tunzo? Limekuwa gumu kidogo kwa Rai. Rai anasema kwamba waliohusika kwenye tunzo kama wamekwenda kumwakilisha. Kumekuwa matata kidogo hapa, si ndio? Rai Majimoto ni mtu wa aina gani?
Mtu fresh, sina noma na mtu, sina mambo mengi yani.
Kuna mambo mengi au sio?
Sina mambo mengi, ko peace and love na kila mtu, na respect kila mtu. Ko cool.
Ili jina la Rai Majimoto lilitoka wapi?
Mimi naitwa Faraji Majimoto Hussein, au sio bana? Katika Faraji pale ndo kapatikana hiyo Rai, afu Majimoto ndo ikaendeleza mchongo mzima. Mwanzo nilikuwa naitwa Rai MC. Baada ya kushinda Super Nyota, baada ya kushiriki Super Nyota pale nilishiriki kwa jina Faraji Majimoto. Mchomvu akaniambia achana hilo jina, wewe ni Rai Majimoto. Kwa hiyo jina likatoka kwa Mchomvu, akaniambia sasa hivi ni Majimoto, Rai Majimoto.
Jina lilitoka kwa Mchongo. Nitamshukuru sana Mwenyezi. Yaani umenikumbusha kitu. Baada ya kutoka Tanga tulielekea Mwanza, si ndio? Safari ya Mwanza ilikuwaje?
Mwanza ilikuwa ni safari fulani hivi, tuli show love na wana, tuli enjoy sana, tulikula bata la kutosha. Nilijifunza vitu vingi pia katika ile safari, vitu vingi sana ambavyo sikuvitarajia nilijifunza katika ile safari. Ilikuwa ni safari fulani hivi, yani mambo mengi sana.
Kwenye mashindano kule ni vipi?
Kwenye mashindano tulishiriki, au sio bana? Kwa sababu mnaposhindana pia ni mmoja tu ndo anatafutwa, hata mwe 200 mmoja tu ndo anatafutwa. Akabarikiwa mwanangu akashinda, lakini ushindi ni wetu sote kwa sababu sote ni washindi.
Kila mtu kwenye category na mshindi.
Kwa hiyo kama ulivyoona Rai nilikalisha hapa huko, mwanangu akachukua, hiyo inatosha.
Tanga kuna mtoto mmoja anaitwa Faridi Uwezo. Unamjua?
Simfahamu.
Faridi Uwezo mjui.
Simfahamu.
Dogo mmoja bwana kashashiriki mpaka Super Nyota kwenye Fiesta Fiesta kashapiga sana.
Simfahamu.
Kweli kabisa.
True.
Wacha bwana.
Faridi Uwezo. Mjui.
Bwana Faridi Uwezo, Rai Majimoto hakujui kabisa yani. Mimi nitakuletea hapa Faridi Uwezo siku moja, sio?
Fresh fresh.
Anafanya pia hip hop. Lakini mtoto anaitwa Murapa.
Murapa namfahamu.
Unamjua mtoto? Na kwenye video yako pia yupo.
Murapa namjua. Mwana dogo alivyoshine. Mu rapper, mu flow.
Unamzungumziaje yule mtoto?
Mdogo wangu tuko peace, anachohitaji, yani anachohitaji kwangu kwa uwezo wangu nilikuwa nao.
Ushawahi kufika kumsupport, kufanya naye kazi?
Na msupport, so nishafikiria na msupport kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Kufanya naye kazi, ushawahi kufanya naye kazi?
Nitafanya naye kazi mdogo wangu. Mimi sina noma naye. Muda wote tuna chati, muda wote tuko wote. Mdogo wangu ana noma, anapambania naye kwa namna moja au nyingine, au sio bana? Moja rap ambaye anahitajika apewe nafasi ukimtoa Rai Majimoto ni yule dogo, kwa sababu dogo ana hasu sana.
Baada ya kuanza kufanya mziki wako nyumbani walichukuliaje?
Huwa mimi siku zote ndoto yangu ni kubwa kuliko changamoto. Kwa hiyo changamoto ambazo mimi pia nimezipitia ni za kawaida tu, bado yani sijafikia ndoto yangu. Kwa hiyo changamoto kama unavyojua kwenye maisha zikosekani. Lakini mama yangu alikuwa karibu sana mimi, ndugu zangu ambao walikuwa wanaamini ninachokifanya, wasokuwa ambao hawakuamini, ila kuna muda sasa umefika nimewaaminisha wakaamini. Kwa hiyo fresh sasa hivi tuko fresh, watu wanaelewa nini nafanya. Yeah.
Ukiingia chumbani kwa Rai Majimoto, cha kwanza kabisa ukiona ni kitu gani?
Daftari kwanza la mistari lazima ulione pale, au sio bana?
Yes, kingine
Vitabu vya dini lazima uvione pale.
ipo. Hamna kitanda wala nini bwana?
Hivyo vitanda si vitu vya kawaida, lazima viwepo. Wewe umesema kitu cha kwanza kukiona.
Sasa ni daftari la mistari, lakini pia na vitabu vya dini muhimu sana.
Yani nimekutajia vitu ambavyo muhimu, yani muhimu lazima viwepo kwangu yani.
Yes.
Daftari la mistari hapa, kitabu cha dini, haijalishi umelala chini au juu, maisha yanaendelea.
Ni au juu, yes. Nini watu wakijua kutoka kwa Rai Majimoto?
Rai Majimoto, mimi naona kila kitu watu wanajua kutoka kwangu.
We.
Watu wanajua kutoka kwangu.
Kila kitu kinajulikana kwako.
Kila kitu kinajulikana.
Rai anasema kwa mashabiki zake anajua kila kitu kutoka kwake.
Kila kitu kutoka kwangu.
Hiyo hatari bwana. Na kuna ambaye hajui chochote kuhusu wewe.
Hawajui
Sababu wewe ni icon ya mtaa. Au sio?
kabisa kabisa. Huwezi kuacha kumuongelea Rai ukitaja wasanii wa hip hop Tanga hapa, au sio bana?
Wewe mwenyewe unaelewa hilo. Kwa hiyo watu wanaelewa Rai ni nani. Kwa hiyo siwezi kuaminisha kwamba mimi nimefanya hiki na hiki, watu wanaelewa. Na kama watu hawajaelewa, kama kuna mtu labda aelewe huu Rai ni nani, anaweza akafuatilia kazi zangu na akaona akajua kwamba huu Rai ni nani. Lakini ukija Tanga, ukiwa unaongelea rappers noma kabisa, lazima muweke Rai Majimoto hapa mzee. Au sio bana?
Unakosaje kumweka?
Lazima muweke Rai Majimoto kwa sababu kashafanya vitu vingi. Sijafika napopataka, ila kuwa hapa haikuwa rahisi. So bado tunapambania, hatujafika. Tunapambana sana, tunaongeza majuhudi ili tufikie malengo, au sio bana?
Bwana, mimi najua kama Rai anajua. Sasa mtazamaji wa Benzi TV, nataka nikuaminishe kama Rai kweli anajua. Msikilize mwanangu. Nipe lazi.
Niwape laza, au sio? Yo.
Unaweza kashika mic upate vibe.
Nipate vibe kabisa, yani vibe kabisa.
Yes, vibe kama lote. Twenzetu mwanangu.
Yeah. Nite Rai boy, mtu wa madhara, nikitimba hamna dawa desire, nite typhoid. Ukininyima mimi kampa fulani, so kweli. Sawa na pikipiki uifunge honi ya meli, navusha mpaka kwao, nimeshakuwa kivuko. Kisema sijui mapenzi Tanga nitakuwa kituko. Nasikia vijana mnafugwa, meshakuwa mifugo, set out kila punch na bado nakuwa neutral, sibishani na weledi licho nacho we huna, usimpangie matumizi juu struggle we. Kuna tofauti kati ya kuwa na kuwa, mshua na sua, kujua na juu. Tanga ipo mabegani, usiulize Tanga kunani, mimi mjanja kama sikupeleki mshamba nyumbani navo panga madini mnavo data na mimi Rai mwendo kasi. Sasa kondakta wa nini?
Bwana Rai mwendo kasi sasa conductor. Nilikuwa mwendo kasi sasa conductor.
Mwendo kasi hazina kondakta bro.
Bwana ndio maana tukaambiwa da. Sasa kama moja kuna da mwanangu, mwendo kasi yenyewe haina conductor.
Haina kondakta.
Bwana kweli nimeamini kama Rai anaandika sana na Rai anafanya vitu vingi sana. Bwana nimependa mstari mmoja anasema kwamba sasa sijui pikipiki ya nini, sijui nini hapo tena sasa na honi ya nini. Bwana hatari unaambiwa.
Hatari, hatari, hatari.
Bwana Rai 2020 umesema na vitu vingi sana ambavyo umetuandalia mashabiki zako na nini kwa ajili ya kuenjoy muziki mzuri, si ndio? Niambie rapper ambaye unatamani naye kufanya naye kazi.
Marapa kibao natamani kufanya nao kazi, lakini mimi simshirikishi rapa kwa ajili tu natakiwa nimshirikishe, na mshirikisha rapa kutokana na nyimbo yangu inamhitaji. So rapa tu, msanii yoyote. Msanii yoyote ambaye nyimbo yangu ikiwa inamhitaji msanii fulani, itabidi nimtafute ili ya cover ile nafasi ambayo nyimbo yangu inahitaji pale.
Ukaambia utaje wasanii watatu kutoka Tanga ambao wanafanya vizuri kwa muziki aina yote, unaweza kumtaja nani na nani?
Wasanii wote wanafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo siwezi kusema huyu anafanya vizuri, huyu afanye vizuri.
Kwako choice yako bwana, mimi huyu na huyu nadhani anafanya vizuri.
Wote wanafanya vizuri.
Sio kweli.
True, yani kila, ngoja nikwambie kitu.
Ni kwa nafasi yake, lakini unajua mimi kwa mfano mimi Baisa najua kabisa nikiambiwa labda taja ma presenter ambao wanafanya vizuri kwa Tanga kama mimi, nataka bwana mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake.
Kwa sababu mimi mwenyewe naamini wanafanya. Kwa zile bifu za kusema sijui hapana, mimi naamini wao wanafanya. Wewe nitaka niambie bwana, katika mziki wa Tanga kuna watu fulani wanafanya vizuri.
Wapo watu wanaofanya vizuri, watu wanaofanya vizuri.
Kama nani?
Rapper wa kwanza kuna mwanangu anatokea Tanga. Sema naona Tanga wamjui vizuri, ila ni rapper mkali anaitwa Dewish the Matrix. Yaani huyo ni Tanga kabisa andeni hapo. Anaitwa Dewish the Matrix.
Zigua huyo.
Mzigua huyo.
Mwingine
Mwingine nazama di home. Hapo kwa mwanangu hapo Korogwe hapo kuna mwanangu anaitwa Bosho the Sun. Au sio bana? Afu narudi tu hapo Mwanzange kuna mwanangu anaitwa Zera God Master au vipi bana?
Zera God Master. Hatari sana.
Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake aliyokuwepo. Unajua sometimes mtu afanye vizuri au unaweza kusema afanye vizuri, kumbe kwa nafasi yake anafanya vizuri. Kila mtu anafanya kutokana na uwezo wake na jinsi ambavyo anakimbizana na ndoto zake.
Sawa Rai. Tuambie nini ambao unawaambia mashabiki zako ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi na ambao wanakupa support sana.
Watu endelee tu kumsupport Rai Majimoto. Rai Majimoto right here represented Tanga City au vipi bana? Naendelea kuipambania mkoa wangu tufike kule ambapo tunahitaji. Kwa hiyo support inahitajika ya kutosha. Waendelee kuweka imani na mimi kama walivyoweka imani na mimi tangia mwanzo za harakati zangu, au sio bwana? Wewe mwenyewe umeona kwa tumeshinda shinda huko Tanga, ndio imenipa zamana na hicho kibali. Ndio maana ningepewaga manafasi huwa sizinguagi na haribu kabisa.
Unaharibu.
Kwa hiyo waendelee tu kunipa nafasi. Soon wataona nini namaanisha. Kikubwa pia tumuombe Mungu atupe uzima na afya tele, kwa sababu bila yeye haiwi kitu ambacho tunapambania. Kwa hiyo soon tu kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu.
Okay, nimekumbuka kitu. Unafikiri bila management msanii anaweza akafika?
Bila management mtu anaweza kafika. Yeah.
Una management?
Mimi hapa mwanzo nilipata management, au sio bana? Nilipata management, mtu wa kunisimamia kazi zangu. Akanitengenezea mazingira, au sio bana? Nikaenda nikashinda So Fresh michano Tanzania Clouds, au sio bana? Ile ya Damu Mchomvu. Nikashinda Tanzania nzima So Fresh michano, nikakalisha. Nikapata deal la kwenda kurekodi Wanene pale Wanene Studio, tukafanya audio, ikawa ni noma sana, ilinisogeza kwa namna moja au nyingine. Na my brother kutoka anaitwa Kada the Truth, au sio bwana? Ikanisogeza kwa namna moja au nyingine, lakini pia tukashoot video pia, lakini kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu video haikuweza kutoka. Lakini pia nikapata mchongo pale wa, au sio bwana, kupewa nafasi pale. Lakini kwa hiyo kwa kuwa Rai Majimoto sio mtu wa kukurupuka, nikasema subirini kwanza nikafikirie kwanza, au nitengeneze mazingira mazuri ambayo nikiona iko sawa nitajua nitawaletea jibu, au vipi bana. Kwa hiyo nikawa nimesikilizia tu yule jamaa ambaye alikuwa anapiga naye mchongo yule, kuna matatizo akatokea, kila mtu akamove. Kwa hiyo sikuweza tena kurudi tena kule, akatokea mtu mwingine ambaye ndo niko naye sasa hivi hapa, lakini naye bado hajakuwa rasmi. Yaani kazi tunafanya lakini haijakuwa rasmi kumwacha Rai.
Sema yes, kutamka kwamba sasa hivi nasimamia na mtu fulani na nini.
Kwa hiyo ila harakati zangu mimi zinaenda, unaona, kwa sababu since day one napambana mwenyewe bila management. Nimepita sehemu kibao kibao, yani nimepita sehemu nyingi sana kiukweli, au sio bana? Alafu kwa uwezo wangu mwenyewe, au sio bana? Kwa uwezo wangu mwenyewe kwamba watu kuniamini na nimepewa nafasi, nimewaaminisha watu. Kwa hiyo sasa hivi mimi mwanangu media gani sijui nitaenda pale napewa nafasi.
Sawa. Umeniambia kwamba uko na mtu lakini sio official. Kitokea mtu sasa hivi ana mpunga wake mzuri akisema mimi nataka niweke hela, mimi nataka niweke hela hapa kwa Rai Majimoto, naweza kufanya kazi.
Anakuja mezani tunaongea, kwa sababu kuwa na manager, unajua manager bwana, meneja kuna hasa kwa msanii hapa Bongo, meneja nani, hakuna management. Management iko mbele kwa wenzetu huko, au sio bana? Ila kibongo bongo hapo bado hatujafikia katika hizo level. Mimi nachohitaji tu ni support, harakati ziende.
Nini? Kwani level ya management inatakiwa iweje?
Management bongo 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 hapa mzee, bado hatujafikia katika ile level ambayo inahitajika sasa. Hii ni management.
Ina vigezo gani?
Vigezo vipo vingi sana, siwezi kuviongelea, lakini vigezo vipo vingi sana, ila kibongo bongo bado tunaungaunga management. Kuna hivyo yani, lakini kikubwa tu wasikilizie Rai, kwa sababu mimi ni artist ambaye naishi kwa imani ya Mungu, alafu na imani kwamba chochote kinaweza katokea. Ndio maana na msemo wangu unasema chochote kwetu ni kama kitu. Kwa hiyo kama Mungu amepanga itakuwa, au vipi bana? Lakini kwa level ambayo tumefikia na harakati ambazo tunapiga, saa yoyote tunaweza tukafikia kile ambacho tunahitaji. Na ndoto zangu, ndio maana nikakwambia pia kuwa ndoto zangu ni kubwa kuliko changamoto ambazo napitia. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Mungu tu, chochote kwetu ni kama kitu bro.
Chochote kwetu ni kama kitu. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Baisa, Baisa Mundende. Nikwambia kama huja kusubscribe, subscribe hapo, lakini pia ili kuwa kwanza kupata stories zetu bonyeza kengele ambayo unaiona. Stay tuned, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja kupitia Benzi TV. Alikuwa anaitwa Rai Majimoto, Rai MC.